Naitwa Isa Mfaume Chande, ni mzee wa Msimbati. Tunashukuru kupata kituo hiki kutusaidia kutokana na taratibu jinsi zilivyo. Na kuanzia sasa hivi tunaona bado tuko kwenye huduma za kituo cha afya hiki kwa niaba ya kata ya Msimbati. Kwa hivyo tunachokiomba ni kwamba bado watuzidishie kutuongeza hii nguvu ili hali hii ikae vizuri zaidi. Kabla bado hakijajengwa kituo hiki ilikuwa tunapata umbali wa kilomita 5 kutoka kijijini hapa katikati hapo. Bado ilikuwa bado tuna usumbufu mkali sana kutoka hapa mpaka kufika kule, kwa sababu ilikuwa usumbufu wetu ni umbali ule. Sasa hivi kwa kuwa kituo kiko hapa hapa, kwa hivyo hata ya kidogo kidogo tu mtu unajivuta unafika. Tunapata huduma vizuri sana, tunashukuru.
Kwa jina naitwa Fatuma Isa Waziri, ni mkazi wa kata ya Msimbati. Tunashukuru kwa kupokea kituo cha afya. Tumeshaanza kuzipata huduma mbalimbali hasa za kina mama za uzazi na huduma nyingine. Tunashukuru sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka kwa kutokana na huduma tunazipata mbali, hasa sisi kina mama, ukiwa mjamzito tayari unaenda hospitali, bado ukienda zahanati wanakuambia uenda mjini. Mjini usafiri unakuwa shida sana. Lakini sasa hivi tunashukuru, nenda kituo cha afya, unaweza ukachukua bodaboda utafika haraka tu kwenye huduma ya matibabu, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa kweli tunashukuru sana rais wetu.
Naitwa Zaituni Isa Lipemba, ni mkazi wa Msimbati na pia mzaliwa wa Msimbati. Kituo cha afya tumekipokea vizuri, tuna furaha na wahudumu wamekuja, wako wengi kama wote, na wagonjwa tupo wengi, kutupelekea maombi kwa rais na rais akalijibia hili na MP katufanyia kazi, tunashukuru kwa hiyo. Huduma tunapata hapo kati kituo tu ni kidogo, lakini ukienda hapo nakwambia nenda mjini sijui nini, gharama nyingi, safiri mpaka uwe na hela, changamoto ndo hazisemeki kama zote. Kwanza usafiri bure, sababu unajitoa tu mwenyewe, kama unajimudu kujivuta unajivuta mpaka unafika hapa. Hata kama utachukua boda ni buku tu mpaka hapa. Kama itakuwa nauli kitu kidogo kwa dokta so mbaya.
Tumezungumza na daktari kuweza kufahamu kwa kiasi gani wanatoa huduma hizi kwa wananchi wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Dr. Henry Gatia, mimi ni daktari, pia ni mratibu wa tiba katika halmashauri ya Mtwara DC. Tuko hapa kwenye hospitali ya Msimbati ambacho ni kituo cha afya, kituo kipya. Serikali imefanya upande wake kutuongezea kituo cha afya katika ukanda huu wa Msimbati, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa na zahanati ambayo ilikuwa inahudumia katika kata za Msimbati. Kwa hiyo serikali kwa kuona kuna uhitaji wa kuongeza kituo cha afya ilifanya hivyo na ilifanikiwa kutujengea hiki kituo cha afya katika hii kata ya Msimbati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kuwasaidia, tumeweza kupunguza umbali. Kuna baadhi ya wananchi wa hapa Msimbati wanatokea katika vijiji vya ukanda wa Pwani, Ruvula na vijiji vingine. Tulikuwa tumewapunguzia distance ya kwenda katika zahanati, ambao wengi sasa wanakuja kutibiwa katika kituo cha afya ambacho kimekuwa kama kimekaa katikati kati ya vijiji vya huku Pwani pamoja na huku Msimbati. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema, wananchi wamefurahi sana kwa huduma hii, na tangu tufungue kituo hiki tarehe 17 mpaka leo tumekuwa tukipata mwendelezo wa wagonjwa mbalimbali ambao wanakuja kupata huduma katika kituo hiki, ambapo average kwa siku kwa sababu ndio bado tunashirikiana na zahanati pia inafanya kazi. Kwa hiyo kwa siku tunaweza tukapata wagonjwa 17 mpaka 20. Kwa hiyo siku zinavyoongezeka na watu wanazidi kupata habari kwamba huduma zinatolewa katika kituo hiki, kwa hiyo wanazidi kuongezeka kadiri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wananchi wanashukuru sana, wanaishukuru sana serikali, Rais Samia kwa kutuongezea hizi huduma za afya. Kwa kweli imekuwa sio changamoto tena kama kipindi za siku za nyuma. Sasa imekuwa at least watu wanatembea umbali mdogo kupata hizi huduma za afya, na kuna baadhi ya vifo vya watoto wachanga na kina mama vimeweza kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa hivi hawasafiri umbali mrefu kupata hizi huduma.
Hata kimama akiwa anataka kupata huduma ya kujifungua ni mara moja tu, kwa kutumia usafiri wa kawaida anaweza kufika katika eneo la huduma na kupata huduma kwa wakati. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema sana, naishukuru sana serikali yetu. Na mwaka huu tumepata watumishi wengi katika halmashauri yetu, ambayo pia watumishi wengine wameweza kuja katika kituo hiki kwa ajili ya kuja kutoa huduma. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tumepata kituo kipya na baadhi ya watumishi wapo, tunatoa huduma katika kituo chetu na mambo ni mazuri.